Manufaa ya kuandikisha ardhi ya kijamii, kwa sababu tumesema kwamba tayari ardhi ya Turkana ni ya kijamii. Ni sehemu tu ndogo ambazo tumejenga miji kama Lodwar, Kakuma, Kalokol, Lokichogio, Kainuk, Lokichar, Lokori na mahali. Sehemu nyingi za ardhi ya Turkana ni ya kijamii. Kwa hivyo jamii yetu imekaa kwa muda mrefu bila hati miliki. Kwa hivyo tunataka kufanya shughuli hii ili jamii zetu zipate haki miliki, ili kila jamii ijivunie kwamba ina ardhi ambayo ni yao. Na hiyo ardhi tunaandikisha ili watu wanaweza kusema, wanaweza kujivunia kwamba sisi tuna ardhi yetu na tuna hati miliki. Hiyo ndio sababu moja. Sababu ya pili ni kwamba jamii inapokuwa na ardhi yao, wanaweza kutumia hiyo ardhi hata kupata loni katika benki, na wanaweza kufanyia hiyo maendeleo yao ya jamii hiyo. Pengine pia watu wataamua kwamba hiyo ardhi yao watakombolea mtu fulani leasing, wanaweza kulease hiyo land kwa investor fulani, na hiyo investor itawapatia fedha, na hizo fedha watatumia kufanya maendeleo yao binafsi. Sababu nyingine ni kwamba tunataka kuandikisha ardhi ili sehemu ya ardhi hiyo wanaweza kufanya maendeleo ambayo wanataka. Wanaweza kusema, wanaweza kufanya maendeleo, kwa mfano wafanye investment zao wenyewe. Kwa hivyo itakuwa namna hiyo, itakuwa hivyo. Alafu ardhi nyingine itatengwa kwa sababu ya tumesema malisho ya wanyama. Alafu na sehemu zingine zitakuwa zinawekwa kwa minajili ya malengo tofauti, kama vile tumesema sacred places ya mashamba na mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tunataka kuandikisha ardhi ili watu wetu wajivunie kwamba wako na ardhi ambaye ni yao na wanaweza kufanya maendeleo katika hiyo ardhi na wanaweza kunufaika katika hiyo ardhi.